Amina. Sikiliza mpendwa baba, mama unanitazama kwa wakati huu. Nilikuwa nasemea kuhusu habari ya pepo Yezebeli ambaye amefunguliwa, aliyefungwa kwa muda mrefu. Sikiliza baba, mama unanitazama kwa wakati huu. Pepo Yezebeli nilikwambia anatembea na roho tatu: roho ya zinaa, roho ya umaskini na roho ya ulevi. Unajua kwa ajili gani pepo Yezebeli alitembea na roho ya umaskini? Pepo Yezebeli alitembea na roho ya umaskini kwa sababu alijua wanadamu watatingwa kutafuta maisha, watatingwa kutafuta kazi, watasahau kumtafuta Mungu. Maana Biblia yenyewe imesema utafuteni sana ufalme wa mbinguni, mengine yote mtazidishiwa. Kwa pepo Yezebeli aliiweka ile roho ili watu watingwe kutafuta pesa. Ndio maana leo mabinti mili yao wamefanya kama biashara, wanaiuza mili yao, wanafanya zinaa. Unaona pepo Yezebeli alivyo na akili, wanafanya mili yao ni kama biashara inawapatia pesa. Sikiliza binti unayenisikiliza, leo injili utaidharau, leo injili utaipuuzia, siku moja injili utaililia na wala hautaipata tena. Shetani aliweka roho ya umaskini akijua kwamba mabinti wengi watapotelea mle. Hebu jiulize binti unayejiuza, unajiuza sasa hivi kwa kuwa ni binti. Je, ukizeeka itakuwaje? Utakula nini? Utakunywa nini? Geuka, Mungu anakupenda. Tanzania imelaniwa kwa wakati huu. Tanzania lango la mabaya limeshafunguliwa, kwa sababu pepo Yezebeli alipofunguliwa na lango la mabaya limefunguliwa, kwa sababu pepo Yezebeli anatembea na roho mbaya, anatembea na mambo mabaya. Hii vitu vitatu unavyoviona vimebeba mambo makubwa. Zinaa imebeba mambo makubwa na ulevi. Ulevi unaambatana na umaskini. Geuka, Mungu anakupenda. Geuka, uache dhambi. Hii neema mtaililia siku moja wala msiipate. Hii neema siku moja mtaitafuta wala msiipate. Pepo Yezebeli ameweka roho za umaskini akijua kwamba wanadamu watatafuta pesa, watatafuta mali, wakashindwa kuutafuta uso wa Mungu. Na roho ya ulevi inafilisi watu. Geukeni, we kijana, badilika. Binti, badilika. Mungu anaweza kukutokea endapo ukiacha dhambi. Na niliwaambia kwamba pepo Yezebeli anafanya vita na mtu ambaye ni muombaji. Kwa sababu mtu muombaji, pepo Yezebeli hawezi kupandikiza zile roho. Na watumishi wengi wa Mungu, pepo Yezebeli anawadhoofisha wasiombe, kwa sababu anajua wakiomba iko siri kubwa katika kuomba. Anajua wakiomba, kwa sababu mwanadamu anapoomba inamaanisha anamweleza Mungu shida zake, lakini anaponyamaza kimya, shetani anatimiza kazi zake kwenye mwili wako. Lakini unapokuwa unaomba, Mungu anatimiza kazi yani vile vitu alivyoviahidi, kwa sababu Biblia inasema katika Mathayo 7:7, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa pepo Yezebeli anamtafuta sana mtu muombaji. Kugeuka, Mungu anakupenda sana. Mungu akubariki sana.